Na katika taarifa ya kufurahisha ni kwamba mfanyibiashara mmoja katika eneo la Malaba ameunda jenereta isiyotumia mafuta au umeme. David Otieno ambaye anamiliki karakana ya kufua vyuma amesema amepunguza gharama ya uzalishaji na changamoto zinazotokana na kupotea kwa umeme. Fundi huyo wa jua kali aliyejipatia mafunzo kupitia mtandao wa YouTube ananuia kuunda jenereta zaidi zitakazotumiwa shuleni na hospitalini kwa gharama nafuu. Otieno amemualika Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kengen kukumbatia uvumbuzi wake na kumsaidia kuendeleza teknolojia hiyo. Tazama.
I want also to come up with idea ya kutengeneza generator. Hii inatumia hata kama hakuna stima. Jua hata tunatumia hii kama si kama wanajua kali. Inafanya kazi domestic, both domestic and industrial. If I get enough material, I can remove those engines. Alafu niweke system na niweke hiyo kitu irun isunguze hizo alternators bila engine. If you can get enough materials, I can produce more generators, mass production.